Lincoln ni rafiki yangu na Mary Lincoln tumefanya naye kazi ya ministry. Tulikuwa tunasoma na yeye. Tunasoma na yeye kanisa. Alafu tukajuania huko. Sasa tuna uimbaji tumejuana, tukienda kwa occasion tunashikiliana. That's why I'm here. Yeah.
Mi nataka nikuulize swali kutokana na nyimbo zako na mavazi yenye huwa unavaa.
Niulize. Oh.
Watu wakiona vile unavaa huwa wanasemaje kwanza?
Hey. Kulingana na mavazi yangu hii nimevaa ama?
Yes. Yenye huwa unavaa sasa ukiwa kwa kazi sasa.
Ile.
Oh, kwa kazi. Oh, the why me I'm dressing like that because I'm a talented. Na I'm a chosen by God. Na maana watu wengi wanasemaga mimi ni gay.
Yes.
Ate juu nimevaa nguo za wanawake. But me I'm a man. I am a husband of sana 1 2 3 children and one wife. Na that is a job, you know. Hiyo ni kazi kama kazi zile zingine. Lakini lazima uwe na mwito. Yeah.
Wakati wasi wana comment kuhusu ati una support labda LGBTQ, wewe ni gay juu unavaa hivyo, wewe huwa unachukuliaje comments kama hizo na ni comment gani yenye ushaiona ikakuhurt?
Unajua, unaona hivyo mumenimulika. Sasa watu kusema wewe ni gay, hiyo haina shida. Why? Kwa sababu wewe mwenyewe unajijua. Mtu akikuita mwenda wa simu, wewe unajua ya kwamba wewe si wa simu, ni vile unabebaga simu. Si unaona? Sasa mtu anaweza, hii dunia lazima uwe suspect kidogo. Mungu akikubariki lazima uwe suspect. Kama hujawahi suspectiwa mahali, wewe hakuna mahali unaenda. Sasa mimi nasikiaga watu wakati wanasema sijui oh, mimi nasikia niko sawa na ninajua kuna mahali ninaenda. Mahali sijui ni wapi. Lakini ninaenda.
Maybe unaweza tueleza kama uhusiano wako na watu wengine wakati ambapo ulianza yale mavazi kama yalibadilika ama bado yako vile vile?
Oh, mavazi sijabadilisha.
Sio mavazi, uhusiano.
Oh.
Uhusiano.
Wendo. Bado haijabadilika.
Ngwatanĩro yani.
Ngwatanĩro haijaisha. Bado watu wananipenda. Bado wananipenda na si wote. Unajua lazima uwe na watu wa kuku-encourage na watu wa kukudiscourage. Yeah. Sio lazima upendwe na kila mtu. Na wengi ni wa kukudisappoint. Sasa maana unasikianga nikisema destiny killer na destiny helper. Yeah, now.
Of late,
Niko na swali hapa. Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Na mbona leo hujakuja na hizo mavazi? Tulikuwa tuna expect ukuje nazo.
Siwezi kuja kwa sababu sikukuja kuentertain. Huku nimekuja kibesti. Wakati naenda kuentertain maana napanga nguo zangu za kazi. When I dress the career, that character. Hapo nakuanga kazi. Sasa hapa ni kushikilia besti.
Kinyanya, kuna kitu ningependa ucomment. Of late kumekuwa sijui nimuite jamaa au nimuite mwanadada ambaye amekuwa akiexpose wasanii.
We.
What's your comment on that kuhusiana na yule ambaye amekuwa akiexpose wasanii? Watu wanamuita mother something, mother.
Ĩyo nĩ nũgota iria ingĩ na nĩ rĩrĩ ĩkaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega, gũtirĩ kĩndũ kĩega. Njari na Gĩkũyũ? Oh, okay. Huyo mnaita sijui higa, sijui nani, ona labda ako hapa. Na hatumuogopi kwa sababu hiyo ni tarehe nyingine ya kuwa invisible. Wewe unakagua watu ukiwa invisible. Na uwezi, sijui kwa nini hajaenda kwa mama wa soko atuambie ni nani anahanya huko kwa soko, anaingilia waibaji na watumishi. Kwa sababu shetani ni enemy ya uibaji na hii ministry. Na tuko ready. No guti mundu tangihiguka. Guti mundu ona baba anahiguka. Guti mundu tangihiguka.
Kinyanya, unajua chairman wa gospel?
Chairman wa gospel ere kuriu.
I know
Hese Ndung'u.
Gospel ya hapa tu Kenya.
Hapana.
Gospel.
Oh, Ringtone.
Ringtone, yeah.
Ringtone ni best yaku, ni vile hatuongeagi.
Nataka nikuulize kulingana na yeye vile huwa ana call names za wasanii walitoka gospel wakaingia secular. Do you think anafaa kufanya kitu huwa anafanya? Kuwa kejeli, that is.
Sasa unajua hiyo ministry tunakuwa ministry mbili.
Kwa sababu wewe ni msanii wa gospel pia.
Nani jui?
Pia nakujua.
Sasa Ringtone vile anafanyanga, lazima uinuke. Ndio maana nimeambia watu wengine hapa. Hii dunia ukiwa mtu soft hautasikika. Lazima uwe mwenda. Na ndio maana unaona hata hapa tuko kuna mabeste wangu sana, unaona kama ni wa black. Hawa watu wananipeanga nguvu sana wakifanya vile wanafanya kwa sababu wanajua mahali wanaenda. Hii dunia ukiwa timu cool utalala njaa na utapolwa. Utapolwa akili.
Wow.
Lazima ujue wewe ni nani na mwito wako ni gani.
So unataka kusema Ringtone anatumia kiki ama unasemaje?
Te kiki no mũtũhĩngĩca na gĩthweri haha njarie ũru. Kiki rĩu nĩ kuga atĩa rĩu Ngai? Nasema Ringtone anafanya kazi yake. Akiwa chairman lazima akague. Si hata mimi ni chairman. Mimi ni chairman.
Wa gospel pia ama?
Mimi chairman kwangu. Maana mimi bibi yangu ako chini yangu na watoto.
Umejiandika na ukajiandika.
Yeah, na by the way kuna kazi mingi nafanyanga na mimi nakuanga chairman. Yeah, lakini ni wa kwangu.
Tuambie tutarajie nini Kinyanya mwaka huu?
Ah, sasa hii maisha ni kurisk. Unaona hivyo mnanichukua hapa ni kurisk. Juu amujui kama ita trend. Hamujui?
So swali ya mwisho hapa.
Sinaona?
Swali ya mwisho ni Hansi hapa kutoka Street Show. Ni kitu gani kuinspire sana despite kuna disappointments, lakini wewe kila wakati una press tu working hard, unafanya job yako, usikizi maneno ya watu. Ni kitu gani wewe inakuinspire sana?
Mambo ni mengi.
Aha.
Mambo ni mengi kwa sababu hawa watu unaona huku hakuna mtu ako ati hana ako na roho nzuri kuliko wewe. Kila mtu anako na roho yake, labda baya, labda nzuri. Kuna mtu ananiona hapa anasema Kinyanya analiga. Na wakati na haso, sasa kuna bambesti unaona hapa. Wakati wana haso yani ku encourage uwezi. Lakini wakati yako smart unamdiscourage, sijui unalinga mahali huko sijui what. Ni ndacokia kile kiuro kuritie.
Maybe on top of that naweza kuuliza
Gĩthũngũ nĩ mũgũcenjia.
Tukimalizia.
kuna watu ambao wanasema industry haina pesa na tukikuangalia hivi tunaona ya kwamba umepiga look. Maybe una lipi la kusema kuhusiana na hili?
Haya. Ministry iko na pesa. Si unaona? Hii yote ni pesa.
Hola.
Hii ministry iko na pesa kwa sababu wakati Mungu amekupa kibali. Hata hivi ndio maana tumekuja huku kwa Mary Lincoln.